With a budget of 500,000, what car am I likely to drive away here at Jamhuri Car Bazaar? So stay tuned till the end. Na tutaanza chini, hata tukipata ya 100, ya 200, ya 300 nitakuonyesha. So it's better you give this video a like na make sure umesubscribe ndio usipitangwe na deals kama hizi. So without much say, si tuanze hii video. We kick off with this Toyota 100. It looks very stylish as you can see. Tires ni kubwa, unaona? Sio the normal tires. Unajua hii I think mtu huipata na size 14. So unaona ameequip hii I think ni size 15. With very stylish rims as you can see. Very nice. Na ameiwekea pipe hapo ni KAM with the new number plates. The lights ni zile stock. Unaona? Very nice, ni gari inakaa tu poa. Ame equip na aftermarket a lot of things sana. Naona fog lights hiyo ni aftermarket. Naona hapa hii grill hii ni aftermarket. Hizo zinaitwa aje za kubip honi, si tunaziita honi, ni aftermarket. A lot of things. Body in good condition. Body naye you have to give it to this car. Body ameitunza fiti. Tires in good condition na sio the normal tires. Unaona? Hii ni naweza sema road cruiser. Unaona? So ni gari ameiweka in good condition. So ndani inakaa hivi na ni leather seats as you can see, very nice. Ameiwekea mangoma, unaiona? Hey, very nice. Mpaka huku kwa door, hey, inakaa poa. Iko na theme fulani ya orange, unaona? Alafu iko na aftermarket screen hapo. Alafu mileage ni 348,000 kilometers, ndio hiyo hapo. Ni 5 speed manual. Ni gari iko in good condition. In good condition. Mimi naweza believe hiyo mileage yake. So if you're interested in this car, wacha niwaonyeshe details. Msiseme oh. Haya, ndizo hizi details. So this is a 2000 car. So that means this car is probably 25 years old. Ni 1500 cc and then price ni 430. So if you're interested in this car, wacha niwaulizie price ya mwisho. So bro, ule mtu serious akupigia akiwa na ngapi? 400. Gari iko fiti na run fiti.
Gari iko fiti. Kila kitu iko sawa. Hivyo unaona iko sawa hivi. Kila kitu iko sawa hivi.
Wow. So mwisho amesema ni 400. So if you're interested in this car, call me and you will get this car. Unaona? So yeah, let's go to the next car. Haya, hapa tuko na Vitz old model as you can see it, KBN. So ni gari imekula kula barabara. Unaona? So inakuja na alloy rims, tires in good condition. Unaona? Ni gari iko poa na nimeona some form of repainting, but that's not a major issue. Unaona? Gari ina depend tena ni ya lini. Hii ni gari ni ya 395,000. Yes, habari. Naweza angalia tu ndani. Ndani inakaa hivi, inakuja na leather covers, seat covers as you can see, decent legroom. Haya, mbele inakaa hivi, ni automatic. Unaona, very clean by the way. That you have to give it to this Mazda, nini, Vitz, Toyota Vitz. Very nice. Ndani iko sawa. And then hapa inakaa hivi. Unaona? So ni gari iko sawa. Hii sioni mambo mingi. If you need a means of transport, gari itakutoa from one point to another. This is a car you can consider. Na nitakuwa nauliza if it is running well, vitu kama hizo. Haya, ndizo hizi details. Ni 1300 cc, year of manufacture 2005. Price ni 395,000 Kenyan shilling if you're interested in this car. Brother, hii gari ina run vizuri kabisa.
Kabisa.
Haina shida yote.
Haina shida.
So ni buy and drive.
Yeah.
Sawa sawa. Na mwisho ule mtu serious akupigia akiwa na ngapi?
380. Sawa sawa, wacha nitafute customer. So ukiwa na 380 you have this car. Unaiona? Amesema iko sawa. Wacha nikwambie venye amesema hivyo huwa mnaandikiana. As in, hii gari nitaendesha for this time. Let's say umelipa half. Nitaendesha for this time, lakini hata kupe nini logbook. Utalipa half and then mnakubaliana hii gari nitaendesha for this time. Kama itakuwa na shida, I'll pay the rest. Kama itakuwa na noma, you'll return my money or you fix that problem. By the way, that's another way to bargain a car. So ndio ukuwe sure huyu msee anakuuzia kitu fiti, unaona. So if you're interested in this car, 380, kama uko na hiyo 380, call me and you'll get this car. Haya, are you looking for a taxi car or a car you can use at home yenye ni low budget na ni fuel efficient, haikunywi mafuta, ina save. Hapa tuko na Toyota Passo. Hiyo of manufacture ni 2007, unaona, na budget yake ni 400K, unaona. So inakaa hivi, as you can see, nyuma inakaa hivi, ni sky blue in color. Wacha tuone ndani iko aje.
Rwĩmbo rũu thank you wa Nyawĩra kuma wa magana ũtetũ ona no wanjethera rwĩmbo rũu na ihenya mũno.
Haya, inakaa hivi na nasikia redio hapo. Iko na storage compartments mahali kwingi, hata huku kwa door iko.
Kamau wa Karogo, thank you, rwĩmbo nĩ waruona nĩ ruo rũu o ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtwo Admiral Kĩng'ori wa harĩa Magumu onake nĩ wanjĩra tareke tũigue rwĩmbo rũu ndaigua ndarũmĩte rugaga atĩrĩ.
Viti ziko in good condition, lakini they need cleaning. Hapo nyuma panakaa hivi, lakini wacha niwaonyeshe legroom. Huyo ni jamaa ule wa Ngogoyo. So angalia legroom. Hey. Alafu boot space for let's say 3 briefcases. Unaona? So ni gari iko sawa sana. So you can consider this. So price yake ndizo hizi details za yake. So ni 1000 cc. So that means in terms of fuel consumption iko friendly. Sio a bit. This is very friendly. 1000 cc iko fair. So ukiwa na hiyo price, ukiwa na hiyo pesa 400, call the number and I think anaweza fika 400. Hiyo nimejisemea tu, ni venye ako pale na hataki mambo na kamera karibu, unajua. So you can consider it. Naona some form of repainting, but that's not a big issue. Unajua hapa kwa bumper hiyo sio kitu kubwa, unaona, because hii huwa inagongwa gongwa. Unaona kama hapa unakuta umepatana terrain kama hii, umeingia imegwarwa, kitu kama hiyo. So consider this car. Yeah. Haya, hapa tuko na Mazda Demio. Na naona imeguzwa guzwa. Imeguzwa guzwa sana. So ni KCY. Naona mataa za nyuma amesmoke. Taya hii imeishaisha. So tuone iko aje. Haya, hapa nyuma panakaa hivi. Viti ni fabric. Iko na big legroom, lakini naona ni kama amesongesha mbele. Hiyo ni marketing strategy. Sawa, wacha niende on this side nione iko aje. On the driver side. Kiti iko na dent. That's first ish ish. Haya, naona iko na steering controls. Maanisha hii gari sio hata ya kitambo. Iko na traction, idle stop, ni key to start. Shift yako ndio hiyo hapo, lakini hii haina screen. So iko fiti. So ukinegotiate na viti na tires, by the tires hazita kuserve for long. Wacha tuone hapa mbele, sijui kama ni kufungua ama ni oh, ni kufungua. Nilikuwa nadhani imegonga kitu so it can't hii inafunguliwa aje bwana? Hii imenishinda kufungua bwana. Imenishinda kufungua hiyo, so but I hope iko sawa. Ukinegotiate na vitu kaa hizo na hizi kugwarwa gwarwa huku, lakini imegwarwa yo. Hii itataka kushughulikiwa bodi yote. Naona hata huku. Haya, wacha tu nikuonyeshe price.
just in case you are interested in this car. So ndizo hizo details. 1300 cc, year of manufacture 2013, price ni 590, negotiable. So if you're interested, by the way iko na alloy rims. So things zenye nimeona kwa hii gari zenye zinafaa kushughulikiwa: tires, body inataka kuguzwa guzwa, and I think ni hizo vitu mbili, lakini sasa engine utaangalia ni venye ni kama hayuko karibu na sijaweza kufungua hii engine. So yeah, call the number on the screen na hii gari utapata. Twende to the next car. Na by the way, kuna watu wamekuwa wakiitisha Premio. So here is one, a very unique color, blue hivi. Najua watu wamezoea Premio ya white. Premio ya white. Na by the way, wacha niulize swali. Nani ameiona Premio ya black? Nani ameiona Premio ya black? So by the way, they are so rare. But leo tuna focus na hii ya blue. Ni KBU, ni zile mataa kwa boot. Kuna watu wanazipenda, yeah. So wacha tuone venye iko. Wacha tuanze na taya. Taya zimeisha, hata ukiweza angalia imeanza kucrack. So hii haitakupea service. Ni alloy rims. So ukipata hii gari una negotiate. Haya, wacha tuone mbele. Mbele iko sawa, but ya nyuma imeisha. So ukipata hii gari una negotiate. Wacha nikuangalie miguu zote. Imekanyaga matope, so you can't really tell, but you will focus. Unajua kuna watu wanasema you are focusing on minor issues, ati taya ni minor issues. Huyo jamaa ako bitter juu mimi nawaonyesha kenye mnafaa kuwa mnaona. Juu hufai kununua gari tena unaanza kuingia kwa mfuko unalialia sijui nini. So it's better una focus na hizi vitu unaona kwanza, and then ile engine mtasaidiana na mechanics, si ndio? Wacha tuone hii gari ndani venye iko. Tuanze na hapa back left. Haya, huyu ni mtu anatambua Mungu, unaona ako na Biblia hapo. So viti ni fabric, iko na decent legroom. Nafikiri amesongesha mbele ndio uone ni spacious, but inakuwa na decent legroom, unaona. So iko poa, iko poa, unaona. Haya, wacha tuende on the driver side. Hapa haya, inakuja na wood finish as you can see, but haina screen. So maybe uweke yako aftermarket if you are interested sana na screen. Storage compartment ndio ile pale, ndio hii ingine hapa storage. Na ame make sure amefungua ndio uone. So iko na speakers mpaka huku, unaona? Iko poa, iko poa. Siwezi sema mambo ingine ndani iko sawa, hata ukiweza angalia huku unaona hii kabisa, hii gari haijakuwa soaked in water or haijaekwa vibaya, iko in good condition. So details ndizo hizi, unaona. Price ni 725 but you can negotiate further. Unaweza anza hata 600 usikie mahali mtafikishana na mtu. Ukinegotiate mtu anajifanya huna pesa ingine, unaona, unamwambia mimi niko na 600, halafu unajifanya ni ile ni kama unataka kuenda, unaelewa ile negotiation ile ya wamama wa kitambo, najua watu wengi wanaijua. Ile nguo ameambiwa ni 1000 lakini anasema ni 170, ako na 170. So na anajifanya anaenda ndio aitwe. Utakuta hiyo nguo atauziwa hata 400. Unaona? So that's what utafanya kwa gari kama hii. Hapa naona Premio 240. Najua kuna watu wanazijua. So I'm coming to this. Haya, hii ni 1800 cc, hii ni 1500 cc. So hii price yake ni 725, hii ni 630. Si niwaonyeshe, by the way nimeshawaonyesha details about the car. Call the number if you're interested in this car. Iko in good condition, ni ile taya ya nyuma tu uta negotiate nayo. Sawa, wacha tuende mbele. Haya, tuko kwa hii Toyota Premio 240. Unaona? So ni KBH, ni gari imeendaenda, hata I can see some form of repainting na some bumps. Unaona hapa, ukiweza angalia poa, hayuko flawless. Unaona? So ni gari imeendaenda, unaona? So inakuja na alloy rims, yeah.
Imekanyaga matope, so you can't tell if it's imekulika ama ni mpya. So you'll do your checks. Hata ile ya mbele utafanya checks. Wacha tuende ndani. So inakuja na fabric interior. Hii material inakaa Alcantara or hard fabric. So hapa nyuma inakaa hivi. Very nice. Very nice. Wacha tusikie. Mlango ina lock vizuri, hata hii tutasikia. Na is it flawless? Yes, it's flawless. So wacha tuangalie. Inakuja na wood finish. Inakuja hapa mbele, inakuja na radio, unaona? Haina screen. So iko sawa, unaona? So if you're interested in this, and then one thing nimependea hii Premio ni 1500 cc, sio the normal 1800 cc. So in terms of fuel consumption, this is a bit forgiving. Wacha tuone details about it. Ndizo hizo details. Price ni 630, but you can negotiate further. Ni 1500 cc. So if you're interested in this car, iko sawa, ni gari iko poa. Yeah. Hapa nini? Wacha nimtolee hiyo isiende ikipiga makelele. Yeah. So yeah, twende kwa next car. Haya, hapa tuko na Honda Fit. This is a KCN. Color ni metallic silver. Haya, na by the way, nimeacha tukiambiana, tukiulizana Premio ya black. Nani ameiona Premio ya black? Comment hapo kwa comment section. Manze hata tujue kama inakuanga juu tunakutananga tu na metallic silver na white na hizi blue na yeah. So comment hapo chini kama ushaiona ya black, but they are so uncommon. Sijasema ati haziko, they are so uncommon. So hapa tuko na Fit, unaona? So KCN, mi naona body iko sawa. Tires ziko in good condition, naona depth ya hizi threads, and then ni rim ya mabati inawekwa juu ya plastic. Acha tuone ndani. Hey. Naona ndani venye ameiweka material mzuri. Inakuja na decent legroom as you can see. Wacha tuende on the driver's side tuone what it has to offer. Haya, na by the way, so far hii video mnaipata aje? Just write hapo kwa comment section if unafurahia ama kuna kitu ungependa ni improve. So tuendelee. Ndizo hii material iko in good condition. Steering ndio hiyo, Fog light, by the way iko na fog light. Hii ni side mirror, yeah. So iko sawa, ndio ile screen haina mambo mingi. This is just a means of transport, unaona? Hii ina mambo na sijui traction control and such stuffs, unaona? Hiyo gari imewaka, nasikia mafuta yake ikinuka sijui aje. Haya, hiyo manufacture 2010, 1300 cc, price 610. Hii unaweza pata hata na 5 something, unaona? So it's better you call the number on the screen, ni kuconnect and you get this car. Mtu anaanza hata 500, unamwambia hey, ni aje, mimi niko na 500, alafu yeye atataja price yake ya mwisho and then wewe utaje pesa yenye uko nayo ya mwisho. Let's say ndio uko na hiyo 600, let's say uko na hiyo 600, but usinunue gari at 600 that una negotiate 10K. No, anza na 5 and then ukiona anashuka shuka shuka pia wewe. Let's say you can end up hii gari na 550, unaelewa? So that's how to negotiate. Tires ziko in good condition, so you'll do your checks. By the way, kuna watu wanasema ati sijui sionyeshani engine. Engine with bare eyes it's hard to detect, unaona? So kenye utafanya, let's say umeagree, umeona gari imekufurahisha, mnaenda kwa let's say a mechanic. Wacha nipeane example, Auto Express, they offer that service, unaona? Unapeleka, wanaifanyia checks, unaona, at a small fee. By the way, uzuri wa Auto Express inakuwa hiyo, unaenda pale Auto Express wanakufanyia checks, wanakwambia hii gari iko na hii na hii na hii na inahitaji hii na hii na hii, so you'll able to get what you are looking for, you know? Watakwambia hii engine haina life ama iko na life lakini inahitaji 1 2 3, si ndio? Yeah, twende kwa next car.
This is why Olive Cosmetic Naivasha is the best. From unlimited beauty and cosmetic products, quality products, affordable prices, and good customer care service. Don't miss out. Visit us today for fantastic discounts on a wide range of cosmetic and beauty products for both men and women. For inquiries or to place an order, call us today. We are located at Laxa Towers next to Naivas Kubwa. Welcome. Haya, by the way, nimepatana Mazda Demio. Year of manufacture 2015. Iko sawa by the way, ni red. Unaona? First thing you notice inakuja na fog lights. Unaona? Ni KDJ, so imetumika kidogo. So labda ilikuja Kenya 2023, maybe ikielekea kuisha. So wacha tuangalie the outlook and then tutakuwa tunaangalia ndani venye iko. So this is a diesel car. So nitakuwa naangalia kama ni auto or manual. So inakuja na alloy rims, tires in good condition, by the way, will not need to change. Yes, ni aje? So hii ni automatic, but you can shift it to manual. You know what this means? It has paddle shifters. Ndio hii hapa. So hii ni ya kuongeza gear na hii ni ya kutoa the other side. So inakuja na infotainment controls na inakuja na adaptive cruise control, ndio hii hapa. So that means it has eyesight, ndio hii hapa. And then if it has eyesight, iko na lane assist, ndio hii hapa. So ikinotice unaenda kutoka kwa lane na huja indicate, inakuwarn. Iko na idle stop, iko na traction control. This is a safety feature where ina prevent gari kuspin wheels, na ukispin gari inaendanga sideways, so ina prevent all those things. Viti ni leather as you can see. Naenda pale nyuma niwaonyeshe venye iko. Wow. So aya, by the way, watu wengi hawajui eyesight inafanya nini. Kenye hii eyesight huwa inafanya, inamulika pale mbele. Ikinotice inaenda kugonga kitu, it will warn you. Ama itakusaidia kushika brake. Unaona? Tuseme ng'ombe inapita hivi mbio, this will be able to detect na itakusaidia kushika brake, so you will not gonga the ng'ombe. Hiyo Kiswahili iko sawa? Decent legroom iko sawa. Mi siwezi sema anything about the car. Wacha niangalie any form of repainting. Naona iko sawa, sioni. Hii gari ni mpya, unaona. So acha niwaonyeshe details about. By the way, iko na ile head up display, ndio hii hapa. So what this does ni inakuonyesha speed yenye unaenda na, unaona. So wacha tuone details, ndizo hizi details. Price ni 890 and then ni 1500 cc na ni diesel. So if you're interested in this car, please contact the number on the screen. Body iko sawa, tires ziko sawa, itaki kitu hii, unaona. So hapa tuko na Toyota 91, as you can see imeandikwa 16 valve F1. So it's a car, hii ni 1500 cc, yeah, na price ni 335 ya hii gari. Imerepaintiwa, unaona hata huko unaona tu ni kurepaint, but these frames ziko sawa. Unaona hizi mounts za shock ziko sawa kabisa. So ame repaint, wacha tuone ndani venye iko and then nitakuwa naonyesha details if you need a 91. But I can see some issue huku. Ni 5 speed manual, mileage ni 210, but I can't believe it. That has been tampered na hivyo ndio sionyeshani hiyo details. Mimi sipendi magari una tamper with vitu. Acha tuende kwa gari ingine. Hapa tuko na Toyota 110 KAY. Leo nita break it down hii gari venye ni cheap, unaona. So Nitakuwa nawaambia at the end of this video. Hapa naona some form of cracks as you can see. So hapa ikufanywa paint job mzuri. Acha tuone ndani. Inakuja na leather seats. Unaona? Leather seats na iko na decent legroom. Wacha niwaonyeshe. Lakini naona iko na someone's property, so sitakaribia hapo. Acha tuende mbele. Nikipatana na 110 nitakuwa nawaonyesha. Haya. Unaona ni automatic. Ndio hiyo radio. Mileage 223. Ni key to start, window ni powered. Yeah. So wacha tuone the cost of this Toyota 110. Body iko sawa. Yeah. KOI. It has been repainted. Unaona? So wacha ni tires in which condition? Ziko in good condition. Hizi ni kama ameziweka mpya. Ni alloy. Wacha tuone details. Yeah. Hizi gari zilifika 425. So ni 1500 cc, year of manufacture 2000, unaona. So gari iko sawa. So nilikuwa niwaambie kitu kuhusu Toyota 110. Hii gari ni cheap to maintain sana. Unaona hii? Let's say umenunua hii gari, upate engine iko na shida. Unaona, engine na gearbox iko na shida. To change it, imagine it will need less than 100K ama less than, tuipe range gani? Juu mara ya mwisho nini ilikuwa kitu 1 1 120 hapo. Unaona? Imagine engine na gearbox almost 120 on the high. Unaweza ipata on the low pia. Yeah, so it's cheap. And then headlights za mbele pair it's like 5K. Unaona? So yani generally hii gari iko cheap sana, hata parts zake ziko cheap and it shares with other cars, you know, some parts zinakuwa shared na other cars, so to find them it's so easy, unaona. And then it's more familiar with mechanics. Hii sio ile ati mechanic moja unaweza peleka pale, unaweza peleka hapa, and all are familiar with this car. Unajua ni gari ya kitambo, and then they were so common that time, unaona. So if you're interested in this car, call the number on the screen na hii gari utapata. Na by the way, kuna watu wamekuwa wakiitisha Allion, ndio hii hapa, metallic silver in color, ni KCC. As you can see, sijui kama hii imelokiwa vizuri. Hii iko sawa kweli nyuma. Naona big space hapa nyuma. Yeah, but we'll do more checks. Sijui kama iligongwa nyuma. We'll do more checks. So acha tuone venye iko. Alloy rims. Naona mwenyewe ako ndani, so sitashinda nimemsumbua. KCC hii iko na some ish ish. I will leave it. You know? Iko na some ish ish. Naona? So tuende mbele, acha tuangalie hii Vitz ni pesa ngapi. Vitz hii ni ya 2012, ni 1300 cc. Just in case you've been looking for a Vitz, 1300 cc, here is one. Unaiona? So inakuja rims za mabati, ni size 14, ni tutaya tudogo, unaona? So ni gari body ukiangalia iko sawa, siwezi sema anything about it. Alafu ukinotice hii side iko na covers, hii side haina. So that's one thing nimekuwa nikiambia watu, the advantage of alloy rims. Hizi covers huwa zinaenda sana, especially Nairobi. Ukipark kuipata ni Mungu tu. So acha tuangalie details na tukiangalia bei. Ndizo hizi details. So it's a 2012 model, 1300 cc, price ni 670 if you're interested in this car. Unaona, iko sawa, iko sawa. So ndani inakaa hivi, very clean as you can see. Na iko na big leg room, unaona. So hii leg tu, wacha niwaonyeshe Unaona? So comfortable, sio ati ni ndogo. Unatoshea vizuri tu. Unaona? So it's good. Kuna big leg room. Yeah, iko poa sana. So consider the car. So hapa tuko na Nissan X-Trail. Ni KBZ. By the way, mwenyewe kuna vitu nitakuwa namwambia afanye ndio tujue iko aje, si ndio? Haya, wacha tuangalie ndani. Inakuja na leather seats as you can see, but these are the things to negotiate with. Mwambie ni aje, kuna vitu nitafanya 1 2, utaniondolea 1 2 3. Haya, hapa mbele inakaa hivi, iko na screen. Very good, automatic. Haya, hapa nyuma inakaa hivi. Hii ni compact SUV. Unaona? Unaona? So inakuja na alloy rims. Kwa kuna mtu haina noma, haina noma. So tires ziko in good condition. Cheki bro, come to. Nilikuwa nadai u switch on and then ujaribu ku shift.
Oh,
Watu wakuwe sure. So
iko nini?
iko low.
Utapiga tu.
Oh, nipige. Sawa. Kiko.
Ni chapa tu.
So ananiambia beta ilikuwa chini. Hata usitoe.
Oh, nini?
Iache tu. Nataka ushift reverse nini, tuone ina, wacha I shift tuone ina behave aje.
Magia.
Ndio tujue hiyo gearbox iko aje, and then we'll give our final verdict. So hapo ame switch. Unaona venye iko so smooth. Yeah. Unaona ina shift fiti. Ah, bro iko fiti. Hiyo nimekubali. So hii ni ya which year?
Hii 209.
Hey. Oh, 209. And then
220.
Are you the only user huku Kenya?
Yes. Ni direct actually.
Oh, alichukua Mombasa hivyo, kitu kama hiyo. So what other thing? CC ni ngapi?
CC ni 1500.
Oh, 1500. Very nice. So price, ile best price unaweza fika ni ngapi?
Ile best. 800.
800K. So ni gari poa, haitasumbua mtu.
Haiwezi.
Ni buy and drive.
Buy and drive, original paint, as you can see.
Oh yeah, by the way. True.
Kila kitu, engine haijafunguliwa, iko in perfect condition.
By the way, hii engine compartment iko fiti kabisa, iko intact. Unaona venye inakaa. So kitu naweza ambia mtu just in case akipata hii gari aiwekee beta kubwa.
Yes. Beta battery tu ndio inahitaji battery.
Inahitaji betri.
Yes.
Lakini hiyo si utafanya 1 2.
1 2.
Kabisa kabisa. So tupe namba just in case mtu akuwe interested.
A service code. Yes. Sawa.
07 0742 844 089.
42 844 089. Yes.
Sawa sawa, call that number if you need Nissan X-Trail ya umeniambia ni ya 20 209.
29.
So ndio hii body iko sawa, original paint, engine compartment iko sawa, umesikia venye ina shift, tires ziko in good condition as you can see. Yani hii gari venye nimeona ni betri tu, na hiyo amesema atakufanyia ile kitu, unaona. So call the number and utakuwa sorted, si ndio? Haya, twende to the next car.
Haya, hapa tuko na Toyota Premio 240. Unaona? So ni metallic silver in color as you can see. Na iko safi. Wacha tu tuanze na hapa nyuma kabla tujaenda sana. Angalia venye ni safi. Ai, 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 ai. Ukiona gari iko clean hivi, jua mileage iko chini. Ndio naona some form of repainting, but that's not a big issue. Angalia number plate KBT, ni gari mzee, so ni mataa kwa boot, alloy rims, tires in good condition. Wacha tuone hapa mbele venye inakaa. So inakuja na wood finish ndio hii, na lakini hii ni wood plastic. So speakers, yeah, side mirror controls ndizo hizi hapa. Iko na fog lights pale mbele, yeah. Ni automatic, inakuja na screen, yeah. So for entertainment tu, lakini sio ati ni mambo na sijui kama iko na reverse camera, I don't think so. Yeah, haina reverse camera, ni for entertainment tu. So wacha tuangalie details about the car and then haya ndizo hizo details. Year of manufacture 2005, ni 1800 cc na price ni 710 if you're interested in this car. So sijui kama mbele amefungua, tuone. Amefungua. Ai, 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 cheki venye iko clean. Unaona hizo frames? Unaona battery amekuwekea Amaron. So it will do the work. Unaona? Mimi naweza sema ame maintain fiti. Angalia hizo frames. Chassis iko fiti. Gari iko sawa. Gari iko sawa. Hii siwezi semea mengi, just call the number and you'll get this car. Unaona? Yes, habari. Yeah. So niko na Honda Fit hapa KCY. Hii ni color gani by the way? Inakaa blue purple. Iko in between blue purple KCY. Wacha tuzunguke tuione how it is. Wacha tuanze na taya. Taya imeenda. Ndio inaweza nini? It can do the work. Wacha tuone boot space inatoshana hivyo. Unaona? Very good. Hiyo imegongwa nyuma. Hata sitashinda nimeonyeshana. Hiyo nitawachana nayo. Axio. Kwa hivyo kuna watu wamekuwa wakiuliza, Axio mpya Jamhuri Car Bazaar ni ngapi? So nimepatana moja. Hii ni KDT. Hii ni foreign used. Hata I don't think imetumika. Hii ni foreign used. Unaona? So if you want to know the price of this, yani ni kitu safi. Ni kitu safi. Tires mpya, unaona? Alloy rims. Si niwaonyeshe price muone. Haya. Ndizo hizi details. 1.65 you have this car. Ni 1500 cc, year of manufacture 2017, gari mpya, ni non-hybrid. So if you have been looking for a non-hybrid Axio, here is one. It's a very good car. Yeah, consider it. So hapa tuko na Toyota 110. Hey, na ameiweka miguu kubwa bwana. Hey. Hey. Very nice. By the way, hajaandika price, hajaandika price. So sijui tunauza nini. Just in case you want to ask, ndizo hizi details. Unaona, na namba ndio hiyo hapo. Just in case you want Toyota 110, muulize hiyo bei. Haya, hapa kuna Spacio KBF. Kama umekuwa ukitafuta Spacio, here is one, ni KBF. Naona some form of repainting. Hata ukiweza angalia huku kuna cracks kwa hii fender hii. Wacha nifunge. Spacio. Wacha tuone inakaaje ndani. Very spacious. Na iko ni sio 7 seater. By the way, nimeona some Spacio ni 7 seater. Sijui kama umepatana nayo. Kama umepatana nayo, comment hapo chini. Hii naona ni 5 seater. Na ni automatic, haina mambo mingi, haina mambo mingi, haina mambo mingi hii gari. Just a means of transport. Bei ni 440.
But I think I may exaggerate price. I don't think hii ni hiyo bei. I don't think so. I don't think so. Kuna mtu amekuwa akiitisha Nissan AD, ndio hii. So ni KCE. So one thing utaangalia sana sana kwa Nissan ni gearbox. They have a problematic gearbox, so you'll do your checks. You'll do your checks and then uone kama utachukua ama utachukua. Wacha tuangalie hii gari tuone iko aje. First things first, ndizo hizi details. Ndizo hizi details. Just in case you are interested in this. Hii ni kama Probox ya Nissan, unaona? So ndani inakaa hivi. Big boot space. Yeah. Hii ni gari ya kazi. Hii haina mambo mingi. Unaona? Hii haina mambo mingi. So just in case you're interested, tires in good condition. Hii Kenya naweza kuambia ni gearbox. You have to do checks. Unaendesha aggressive, unaona kama itachemka and things like that. Wacha tuende to the next car. By the way, hapa tuko na Toyota Avanza. Hii gari ni the first time nimeiona. Avanza. Nani anajua hii gari? Atuambie something about it hapo kwa comment section. So wacha tuanze na tires. Tires in good condition. Body naona ni original paint. So this will need to be repainted. So unaona venye nikaa imechakaa, but ni vizuri kujua hii ni original paint. So hata ukinunua unajua kabisa wewe ndio unaenda kuweka coat ya kwanza, unaona? So wacha tuone iko aje. It is locked. Ni manual, ni 5 speed manual as you can see. Yeah. Haina mambo mingi, viti ziko in good condition. Angalia tu venye ziko safi. Wow. So details ndizo hizi. Ndizo hizi details. It is a 1500 cc, 1500 cc and then ni 2011 model, ni 7 seater. Haya. Na price 785. Just in case you need a Avanza, here is one. So yeah, call the number on the screen na hii gari utaipata. So hapa tuko na Nissan AD. Unaona na ni KDE. Hii gari ikiwa mpya mtu anaipata na ngapi? Kitu 1.1 or 1050, si ndio? Hii wacha tuangalie bei yake kama ina match the KDE ama ni heri uende mpya, si ndio? Haya, wacha tuanze na tire. Tire in good condition. Haya. So haina key, so sitaweza kuangalia mileage, unaona? Hapo mbele panakaa hivi. Hii ni gari ya kazi. Si unaona hata ni karedio tu, haina mambo na screen. Viti by the way hizi ziko na headrest. So acha tuende hapo nyuma tuone. Hii iko na headrest. So they are considering a passenger, you know? So alafu iko na big boot space. By the way, locking iko so smooth, so smooth. And hizo hizi details extremely clean. I agree, I agree. And then ni 2014 model, 1500 cc, price ni 825. Just in case you're interested in this car, 825. Does it make sense? Yes. You know, iko extremely clean. Alafu ameiwekea tint ya mbele, so hiyo amekusevia time ya mambo mingi. So yeah, petrol stations hate this car. Why? Because it goes for a long distance with less fuel. This can do up to 35 kilometers, 35 kilometers per liter. Unaona? So it's very economical. Unaona? So hybrid synergy drive. By the way, this, what car am I talking about? Ni Toyota Aqua. Hii gari watu wanaijua, na nimesikia watu wakiisifu sana. Unaona? Wacha tuone ndani the way it is. Nakuja big legroom as you can see, fabric seats. Nitakuwa nawaonyesha details in a few. Nakuja na key to start, ndio hiyo hapo. Window controls, na hizi ni za mbele peke yake. Unaona? Ni automatic.
Haina screen pale. So I think this is foreign used, as you can see.
Huyo nimempata.
Wacha tuone details about the car. So this is a 1500 cc, 1.55, just in case you are interested. Na number ndizo hizi hapa chini, just in case you are interested in this car. Hii ni ya 2017, unaona gari mpya hii haijaitumika. Yeah, so that's why petrol stations hate this car. It does a lot of kilometers for 1 liter. Imagine a car doing 35, you know? So unaona venye ni very nini economical. So consider this car. Tuseme let's say umenegotiate hata ikue 1.5, iko sawa. Imagine iko fiti, unaona? So yeah. So hapa tuko na Nissan Skyline, ni KDQ. So hii ni Skyline. Huh? I don't know much about this car. By the way, they are not common, but all I can say is engine sio ndogo. I can bet it's 2500 cc, you know? Hey, because it's a performer. Oh, ni 2000 cc. This car is a performer. This is a 2017 model, you know, 1.87, and then number ndio hiyo hapo chini, just in case you're interested. Wacha tuone ndani venye iko. Hey, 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 hey. Bwana, hii gari iko na vitu mingi. So inakuja na premium leather seats na iko perforated, so you can warm the seats. Angalia hapo center console venye inakaa. Wow. Hey, very nice. Inakuja na cruise control iko hapo. Mileage yake ni 146,000 kilometers, you know. So it has everything this car. Unaona gari iko na cruise control, so that means iko na pre-collision camera, yeah. So it's a very premium car. Na inakuja big tires, I think size 18 or 19, you know, venye imeingia kwa matope. So yeah, so another thing nime notice ni hii parking sensor KDQ, hii hata haijatumika, slightly used if I'm not wrong. Na nilikuwa nimeicompare na Mark X ati ni 2500 cc. No, this is a 2000 cc. So in terms of fuel, this is economical ukicompare to Mark X. Unaona? So call that number if you're interested. 1.87, number 0725928084. You have Nissan Skyline. Yeah. So kama umekuwa ukitafuta, here is one. Twende mbele. Hapa ni Sylphy. Kama umekuwa ukitafuta Sylphy imetumika kidogo, kuna moja hapa. Parking sensors, you know, acha niwaonyeshe.
Advertise hii 2015 fully loaded.
Haya. Nissan Teana 2015 2000.
Fully loaded, sunroof,
Aya.
seat warmers, powered seats.
Ala. 2500 cc. Price ni 1.34, but you can negotiate. So number ndio hii hapa chini, 0729 941 879. Hiyo ndio yako?
Yeah.
Sawa, wacha nionyeshane ndani.
Onyeshana ndani mpaka sunroof yote.
Kweli.
Leather seats, seat warmers.
Wow. So inakuja na leather seats, as you can see. Very spacious, very spacious. That I have to give it to this.
Karibu mzee.
Unaona iko na seat warmers ndizo hizi hapa. Very nice. Very premium, very premium, very premium. Unaona yenye iko na vitu mingi, iko na eyesight, iko na cruise control.
Hizi ni seated, powered seat, kuna seat warmers, USB port, Android radio, Menda 101, cruise control.
Wow, cruise control and such stuff.
Simu si niko hapa.
So this is a premium high spec, naweza sema hivyo. This is a high spec Nissan Teana sedan, big tires.
Hii shimo wanakuaga.
Unaona. So just in case you are interested in a Nissan Teana, very very good, very good. Haya, kuna watu wamekuwa wakiitisha Toyota DX. By the way, DX ndio hii hapa, metallic silver in color. Unaiona venye iko? Very nice, very nice, very nice. By the way, hajaiwekea details.
Ameweka tu namba. Ha? Iko sawa, but huh? Mileage ni 310. So just in case you need this car, ask this number, details zake, but unaweza kuja na ka price uone kama atakubali. Ni KBB. Naona body ameishughulikia. Tires, acha nikuangalie tires. Tires ndio zitakuserve but not that long, so you can consider the car. Haya, wacha tuende hapa mbele. Hey, what time is it? 4:29. Wow. Haya, hapa tuko na RAV4. Kama umekuwa ukitafuta RAV4 new shape, ndio hii hapa. Hapa tuko na Forester KDS. I think hata hii ni KDS or KDT if I'm not wrong. Wacha tuone details about the car. Yes, ni aje? Wacha tu nionyeshane ndani. Inakuja na fabric seats as you can see. Very big legroom. Hey, ina smell poa bana. It smells new. Unaona? So
Usituonyeshe kwa vlog bwana.
hutaki kusalimia watu? Hautasalimiwa. So CC ni 2000 cc, 2018 model, 3.6, and then number ndio hiyo hapo chini just in case. 2018 model. Yeah, iko fiti, very new. Haya, hapa tuko na Forester KDS. First thing you notice ni headlamp washer. Acha tu go around it tuone iko aje. Haya. Hey, hii gari iko na vitu mingi, ndio hii iko na eyesight, iko na screen, X mode. Hey, iko na vitu mingi yawa jameni. So this car has everything. Viti ni fabric, big legroom. Na by the way nimeona kitu, sijui kama hiyo ni seat. By the way you can warm the seats. Unaona? You can warm hizi seats za nyuma. Eish. Hey, Subaru Forester. So haya, twende mbele. Hawa ni kuenda wanaenda, so sitashinda nimewambia nigoje nifanye vlog. Unaona? So hapa tuko na Honda Fit, ni KDR as you can see. KDR ni slightly used. Unaona inakuja rims ya mabati, inawekwa juu ya plastic, tires in good condition. Yes, ni aje? Naweza onyeshana ndani?
Sawa.
Sawa. So inakuja na fabric seats, inakuja na big legroom as you can see, very big. Acha tuone hapo mbele venye iko, tukiangalia mileage. So mbele inakaa hivi, inakuja na screen, ni automatic, very new. Hata ukiangalia seats, they are not worn out. Iko na eco mode, so this is a saving, yani inakusaidia usitumie mafuta mingi, unaona. So mileage yake ni ngapi?
Kuja tu kanyaga. Kanyaga brakes.
Oh, nikanyage brakes. Ah, iko so smooth. Mileage yake ni 106,000 kilometers. Pretty new. Hiyo ni mpya. By the way, magari mingi zinakuja na mileage around there. Sawa sawa bro, acha nionyeshane details. So ndizo hizi details. Kama umekuwa ukitafuta Honda Fit, ndizo hizi details. 2016 model, 1330 cc, then price ni 1.1 na namba ndio hiyo. Leo nimeamua kuwa generous niwaonyeshe namba pia. So very good. Wacha tuende to the next car. Very new. So hapa tuko na Toyota 100. Very good, very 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 good. Naona venye iko. Hey, very nice. Hey, karibu nishike hii waya bwana. Ningetetemeshwa hapa.
Piga hivi.
Hey, lakini hii amefunga. Oh. So ni manual, ni 5 speed manual. Mileage ni 287,000 kilometers. Unaona venye iko very clean covers, seat covers as you can see, very nice.
Very nice. By the way, ni gari poa. Sijui kama hapo, oh, imefunguliwa. Acha tuone mbele venye iko. So 1500 cc yako ndio hii hapa. Unaona hizi frames venye ziko very intact. Hii siwezi sema any ish ish, sioni any ish ish kwa chassis. Na hii ni mabati bwana. Ni mzito. So nitakuwa nawaonyesha details about the car, unaona. So yeah, acha tuone venye iko details. If you want a Toyota 100, hii ni buy and drive, ndizo hizi details. Price ni 350. Year of manufacture ni 1993 na ni manual, usisahau ni manual, ni 1500 cc. So just in case you want this car, call the number on the screen na hii gari utaipata. Yeah, inakuja na alloy rims, by the tires in good condition as you can see, body in good condition. I won't say anything bad about it. So yeah, hapa tuko na Mazda Demio ile old shape, naiona venye iko na price ni 410. Hizo hizi details 410. Inakuja na alloy rims, black in color, very nice. Unaona venye iko, but I can see some form of repainting, unaona. So acha tuone venye iko ndani. Inakuja na 180,000 kilometers. Sijui kama you can be able to see hapo. Very nice fabric seats, automatic, 5 seater, very nice. So in case you need this car, I can feel some form of repainting kwa hii gari. Yeah, contact me na utapata hii gari. Wacha tuone many cars. Haya, hapa tuko na Toyota 110 KR. By the way, hajaweka details mingi kuihusu. So acha tuone venye iko. Iko na kashimo hapa kwa taa. So those are the things to negotiate with. Unaona? So wacha tuone venye iko hapa nyuma inakaa hivi, na naona iko na waya za ku nini. Na ni automatic. By the way, hii labda ikuwe ya 1996 ama early 2000. Mileage ni 244,000 kilometers. So by the way, amesema ina go for 470,000 Kenyan shilling. Haya, tires ziko in good condition na ni alloy. So if you are interested in this car, please contact the number on the screen na hii gari utaipata. By the way, hajaweka ile details, unaona. So that's it. Yeah. So hapa tuko na Toyota Carina. It's a 1500 cc. It's a sedan. Hii ni kama nyoka. Unaona, unaweza i-confuse ukisema ukidhani ni nyoka, but this is Toyota Carina. It's a KX. Ni gari imesonga songa, unaona? So mileage yake haija display, haina key. So viti ni fabric, nyuma inakaa hivi, unaona? Very nice. Wacha tuone venye iko. Ni maroon in color ama ukipenda dark red. Yeah, just in case. Yeah. So tires, rims za mabati, tires in good condition by the way. That's one thing I'll give it to this car. Unaona? So ndizo hizi details. 1500 cc, price ni 465, just in case you're interested in this Carina. Unaona? Very nice, consider it. But you'll have to do more checks. You'll do checks uone gari iko aje, si ndio? Yeah. So hapa tuko na Mazda Demio new shape. Unaona? It's a KDS. So wacha tuangalie kama hii ni Mazda, ni petrol ama diesel. Imeandikwa Skyactiv technology only. But ingekuwa imeandikwa Skyactiv D hapa ni iko na D ya red, that is a diesel. So this one comes with force parking sensor, ndizo hizi. So just in case you are parking your car and you are close to a wall, maybe it will warn you. Unaona? Wacha tuone venye iko. Inakuja na fabric seats, inakuja na decent legroom as you can see, very clean. So hii iko na Lane assist, idle stop, traction control and much more. And then ni automatic, but you can put it into manual, you can shift it into manual and then ukuwe wewe ndio unajibadilishia gear. Iko na sport mode, ndio hii hapa. So iko sawa sana. Inakuja na manual handbrake, unaona. So this is a newer car. Na by the way, anauza at a very good price. This is a 2018 model, 1300cc. Price ni 1 million, ni kama 1.2 juu ameandika 1.199, so that's like 1.2. Just in case you're interested in this car, please contact me. And by the way, this car has eyesight, unaona. So yeah, very very nini sophisticated with the technology, unaona. So it's a good car feature, that is a safety feature. Ikinotice inaenda kugonga kitu, inajishikia brake. Inakusaidia kushika brake at manageable speed. So inakuja na rims za mabati, inawekwa juu ya plastic. So just in case you want a Demio for 1.2, it's a KDS. Hii hata ni kama ilikuwa imekoma kwa yard. So yeah. By the way, why do I think this Demio is a deal? From 1st July, venye mumesikia na hizi new CRSP, gari mingi zitapanda bei na Demio haijakuwa spared, pia hiyo itapanda. So the best thing to do, chukua hii. Na by the way, petrol Mazdas are the best ones. So the best thing to do, call the number na hiyo gari utapata, because these cars will be going for up to 1.4, 1.5. Aya, now by the way, watu wanaona kama ni jokes. Ikifika that time ndio mtaelewa, unaona. So yeah. Haya, wacha tuone, nimepatana na Mazda Demio ingine, tuone bei ya hii. Haya, hapa tuko na Mazda ingine ya black, you know, this is a KDG. Hii ni slightly used. Wacha tuangalie price and then you compare with the other one. But then this is locally used, but ni slightly. Unaona venye iko KDG. By the way, pia hii ni petrol. So ni pa inatoshana na ile ingine. Unaona? Wacha tuone. It is locked, but from the look of things it has the same things yenye ile iko nayo. So this one is going for 935. Unaona? Ndizo hizo details. 935. This is a 2014 model. Unaona? Ile ingine ilikuwa 2018. So ukicompare unaona ina make sense. Unaona? But you can still negotiate more and more. Haya, by the way, hapa tuko na Honda Fit. So this is one is hybrid na ni KDN, slightly used. Ndizo hizi details 1.15. Wacha niwape details hapo ionekane vizuri. Year of manufacture 2017, 1.15, and then number ni 0725 319 350. Leo by the way nimekuwa generous sana. By the way iko locked, so I won't be able to get the inside scoop. Unaona? Yeah. Twende mbele. So hapa tuko na Toyota Crown Hybrid. It is a KDT, very new car, as you can see. Very new car, big tires, big rims, hybrid. Unaona? Let's see the inside of this car. Inakaa hivi. Hey, by the way, it's smelling nice. Hey, yeah. Wow, it's automatic, very nice, very premium, bucket seats na ni fabric. Wow. Hey, even the locking. Wow. Unaona venye iko? Very nice. Very big leg room. Wow. This is Crown Athlete. Kama umekuwa ukitafuta Crown Athlete Hybrid, here is the car. So tire ni which size? Tire ni almost 19 or 18. I can't be able to see very well, you know. So details ndizo hizi. This is a 2017 model, and then mileage ni 114,000. Price ni 2.95, but you can negotiate more. Number ndio hiyo hapo, Shan. Yeah, wacha tuone on the driver side How it is looking. Inakaa hivi. Cruise control, ndizo hizi steering controls, push to start. Wow, very nice. It is smelling very nice. So consider it if you're interested in this car. Yeah, but hizi tire sijajua size yake. Tire. Size 18. Yeah, size 18 tires. Very nice. It's a KDT, so hii ni foreign used. Consider it. So hapa tuko na Suzuki Alto. It's a KDR. Hii ni foreign used, ni kuenda tu haijaenda, but ni foreign used. Unaona? Metallic silver in color, as you can see it. Hapa imeandikwa any charge. Hiyo ni kama slight hybrid. Naona iko closed. So ni fabric seats as you can see, na iko na screen pale, so kumaanisha inaweza kuwa na reverse camera. Nitakuwa na confirm. So this car is 650cc. Price ni 730, negotiable. So if you are interested in this car, please contact me na hii gari utaipata. So yeah, hii gari inajulikana sana sana kwa taxi business. Unaona? Uber, Bolt, whatever taxi you are interested in. So unaweza iweka kwa taxi na itakurudishia. Yeah. So you should consider it. Na by then ni biashara fulani iko na profit, especially Nairobi. Let's say umeiput pale Bolt. You know, umeiput pale Bolt. Let's say unajifanyia kazi. This is a car that can be giving you up to, let me repeat, up to 3,000 a day. Hiyo ni on the lower side. On the high side inaweza kupea hata 5, hata 10, hata hey. So hii gari msionange hivi na msidharaungu watu wenye wako na hizi gari, juu those people ni venye waongeangi, ni wale watu wa nokogeria, yani ni kujaribu tu, but whatever money he is making, hey, kuipata kama hiyo na wewe you are employed ni ngumu. So these cars are an investment, unaona, especially kama ni wewe unajifanyia utatajirika nayo, but kama unafanyiwa you'll get, utakuwa unapata kakitu, but sio venye kama wewe mwenyewe ungejifanyia. So the best thing to do, buy this car, put it into Uber business, Bolt business, and you'll reap. Utakuta hata in 1 year unanunua gari ingine kama hii. I'm telling you the truth. Imagine upate 3,000 a day. How much is that in a month? That's like 90 Gs. 90 Gs times nini? Times 12. Buda, hawa watu hutengeneza pesa. Na hiyo nimekuhesabia na 3,000, na siku yenye atadhokoma 5,000 on high peak. Unaona? So this is a car you should highly consider. Unaona hii? Yeah, consider it. It's a good business. Acha ni tuongee sasa. It's a business you should highly consider. It is a very profitable business. This car, imagine in 1 year imejilipa. Kama in 1 year unapata like more than 1 million. Hii gari ni 730. So in like 10 months umenunua ingine. So utakuta in like 5 months, 5 years you have like 5 cars or 6 cars. Unaona? So it's a good business which you should consider na you will reap big. Unaona? So yeah, hii mwaka ni mwaka ya kuchanuana. Unaona? Especially Nairobi. Nairobi na taxi, they are doing great. Unaona? Haya, so make sure you like the video na make sure umesubscribe. Mimi huwa nachanua watu hivi.